So guys, toka huu mwaka uanze sasa ni mwaka wa 2025, toka huu mwaka uanze sasa tuko na vifo ambavyo vimetokea ndani ya Saudi Arabia peke yake, na hawa ni wasichana ambao wameenda kule kwa minajili ya kufanya kazi ndani ya nyumba ili kutafuta maokoto ambao ilikuwa ndio kama sababu kuu iliyowatoa zao Kenya.
Alright, some
Tunaongelea tu kuhusu wa Kenya sasa hii, wale ambao wanafanya kazi ndani ya Saudi Arabia. Sasa hii takriban vifo 23 vimeweza kuandikishwa kutoka Saudi Arabia na serikali ya Kenya. Get the number 23 people ambao ni wanawake ambao wako ndani ya Saudi Arabia wameweza kuandikishwa kwamba wamefariki huu mwaka wa 2025, na vifo vyote hivi ni vitatanishi kiukweli. Wengine wameenda labda wakiwa wagonjwa, wengine wamefariki baada ya kwamba wamezaa na mtoto akakata kutoka ama something happened. Wengine wamezalia ndani ya manyumba yao ambao ilikuwa ni kama tutasema ni makemboi ambao wamezalia ndani ya manyumba na mwisho wa siku akakosa ile treatment ambayo inastahili mtu apewe baada ya kwamba amejifungua, na hivyo basi wakakata maisha ama roho zikakata mahali kama pale. Sasa the main thing ambayo imenifanya nije hapa ni huzuni kiukweli, acha niseme kwamba I feel na feel it because one of my very close person pia ambaye something really happened, mpaka leo sijaamini, na mpaka sasa hivi tunavyoongea I don't get the picture. It is as if yani sipati taswira kamili, yani I'm still thinking as if je, ni kweli amefariki ama sio kweli amefariki, lakini takwimu na ishara zote na habari zote na taarifa zote tulizozipata ni uhakika kwamba ametuacha, ametuacha, na sio peke yake, watu kibao sana wasichana ndani ya Saudi Arabia. Kuna mwingine pia ametoka saidi ambayo nimetoka mimi, saidi ya Malindi pia vile vile Kenya, naye pia alikuwa yajifungua ndani ya place ambayo nitasema ilikuwa ni kama watu wamewekwa kando baada ya kwamba wamekemboi. Ndivyo basi alivyokuwa anataka kuzaa ile place ambayo alikuwa yeye pia akakata maisha kule kule baada ya kwamba amekosa wakungwa, nitasema wale ambao wanafaa wamshughulikie baada ya kwamba amezaa. Sasa there's this information ambayo nimeipata kwa huyu jamaa ambaye anajiita kiongozi ambaye ako na certain information kutoka Saudi Arabia regarding Mkenya yeyote ambaye atakuwa amefariki ama mtu yoyote ambaye imefanya kazi Saudi Arabia na afariki ndani ya Saudi Arabia, ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea baada ya kwamba yeye ashafariki na familia yake haihusiki ama familia yake haitambui ya kwamba yeye ashafariki. Because let me tell you that watu wengi sana ambao wanafariki ndani ya Saudi Arabia, some of them hata familia zao haziko aware ya kwamba yeye amefariki ndani ya Saudi Arabia. So let's listen to kiongozi, mwisho wa siku nje nikueleze what happened.
Alright, some few months ago mazee, serikali ya Saudi imezika watu ya wamezika watu Riyadh, karibu watu watatu, Jeddah, Dammam, like around October, November, there is a new rule ilitolewa. Mtu akikaa kwa mochari more than 2 months anazikwa without any approval from the government ama the embassy. Hata embassy hawajui, unaona, hata embassy hawaambiwi anything. Nyinyi mnaenda kufuatilia mwili mnapata ilizikwa, no one knows. So la tujaribu kucheck on our friends. Tunapata hao watu wengi wenye wamezikwa, unapata mtu alikuwa mgonjwa job, akapelekwa ICU akakufa, no one knows. Kitambo mtafutange mjuange alikufa, 2 months zimeisha. Mtu alikuwa Sakan, ni Kemboi, amekufa, ampelekwa, alikuwa mgonjwa, ameenda ICU, amededi. Unaona, kitambo mfuatiliange mjuange hayuko Sakan, kumbe alikufa. Unaona, so afu napata pia watu wa contract, sometimes contract pia kampuni inafanya polepole, lakini kwa sababu kitambo mtu alikuwa anakaa hata kwa mochari hata 6 months, one year na mnampata tu. So let us check on our friends. Kama mtu ni mgonjwa, please, mtu alikuwa mgonjwa, tafadhali tafadhali, mtu kama ni mgonjwa na uone ugonjwa wako imezidi, please enda nyumbani, go home. Saizi embassy inapeana exit, emergency exit ya mtu mwenye ni mgonjwa sana na uko fit to travel bure, umeandikiwa na hospitali ile pepa ya fit to travel na uko diagnosed na ugonjwa fulani, embassy inakupea exit, unaenda nyumbani kutibiwa. Please, watu waende nyumbani. Kama unaona usijikaze kwa kazi na uko mgonjwa, tafadhali usikatalie kwa nyumba, utaki kwenda nyumbani juu hauna pesa.
Tafadhali watu waende watibiwe. Then some people, they ask me process ya kufuatilia mtu, tuseme mtu amepotea, mtu amekufia huku Saudi Arabia, process ni gani? Kama kuna mtu amepotea 6 months or 1 year, ama kuna mtu amekufa huku hivi na mjui process, either ni Kemboi, either ni wa contract, ambia the family this is the process. The family reports to the Ministry of Foreign Affairs Kenya. Unaona, iko ofisi iko Upper Hill, Nairobi. The family inaenda kureport kwa Ministry of Foreign Affairs. The Ministry of Foreign Affairs itatuma email kwa the Saudi Embassy. Unaona? So email ikishafika, embassy ninashughulikia. Kama ni in case mtu amekufa. Unaona? Ile Ministry of Foreign Affairs inatuma email kuambia embassy mtu fulani na fulani amekufia Saudi Arabia and the family, they needs the body. Na saizi embassy wanatoa makaratasi na 2 days, 3 days, all paperworks zimeisha. So ni kuchanga tu. Unaona? In case ni Kemboi, kama huku Riyadh Welfare, huku hivi Riyadh inachangamkanga pale, wanamchangia. Alafu another thing, kusafirisha mwili it's only 10,800. 10,800 riyals. Yeah, 6,000 ya cargo, 6,000 ya bili ya mochari na 4,800 ya cargo. Hapa Riyadh inakuanga hivyo. So sometimes unapata pia mchango na upande yetu si inakuwa ngumu, ama mtu ni wa Dammam pale hakuna welfare ya kuchanga, ama Jeddah ama wapi. So familia ni changamke, unaona 10,800 ukitimes into yetu aje, ukitimes hiyo pesa into Kenya money ni around 350 360,000 pale, you see. So let us check on our friends. It's very painful mazee, msee kukufia huku na kuzikwa huku, it's painful, very painful. Let us check.
So ladies and gentlemen, nafikiri mwenye masikio haambiwi asikilize, na mwenye masikio vile vile pia lazima amepata hizi taarifa vizuri vile ambavyo zimeletwa na kiongozi. Na mimi nitasisitiza mahali pamoja ama mahali point mbili ambazo nafikiri ni muhimu mimi kuzisisitiza, na moja ni ile ya kwamba tujaribu sana juu chini kuwasiliana na wale ndugu zetu ambao wanafanya kazi ndani ya Saudi Arabia. Tuwasiliane nao mara kwa mara ili tujue state yao vile ambavyo kunaendelea, because usione mtu amenyamaza na ukamnyamazia ukadhani kambe kama she is safe up there. Na hii naongelelea kuhusu wale ambao wako manyumbani kule, either wewe uko Kenya sahii na uko na mtu wako ama uko na baadhi ya watu wako ambao wanafanya kazi ndani ya Saudi Arabia kama wafanyaji kazi ndani ya nyumba, yani makadama ama house managers, basi jitahidi sana uwe na mawasiliano naye mara kwa mara ili ujue state yake ile ambayo yapitia. Usimnyamazie kwa sababu yeye amenyamaza, kwa sababu hujui kitu gani ambacho yeye kule yapitia ambacho kimemfanya mpaka anyamaze. Na point ya pili ambayo nataka kusisitiza hapa ni kwamba Saudi Arabia wamegeuza rule sahihi, ambapo endapo mtu yote atafariki ndani ya Saudi Arabia kwa kisa chochote ama kwa sababu yoyote ile ama kwa tukio lolote ambalo litamfanya mpaka aage dunia ndani ya Saudi Arabia, basi endapo atapelekwa mochari na kule mochari achukue muda takriban wa siku 60 ambao ni miezi miwili, basi kama familia yake haijahusika na kuchukua ule mwili kurejesha nyumbani, siku zake zitakuwa yani atachukuliwa na ile serikali ya Saudi Arabia na kustiriwa ndani ya Saudi Arabia bila habari kufikishiwa familia yake. Nafikiri hiyo ndio pointi ya pili ambao watu nataka kuisisitiza ili watu waifahamu pia vile vile. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.